Million. I want to tell the opposition, and you, Kalonzo, Rigathi Gachagua, you are not the opposition. Style up. You have no stamina. You have no energy. You have no vision. You have no agenda to compete with the agenda of Kenya Kwanza and the agenda of William Ruto. William Ruto is transforming the country, including your own county. Pesa ambayo sasa ya mabarabara, barabara zilikuwa zimekwama katika taifa mzima. In the wisdom of the president, he has realized that the only way to change is not to burden the taxpayer anymore, but securitize the fuel levy ili mabarabara ziweze kutengenezwa. Hiyo hauoni barabara, hauoni mambo ya SHA, hauoni mambo ya affordable housing.
Msome. Yaani wewe Wamunyoro, wewe ni mtu unaweza somea mtu mkora ya mwisho kabisa. Ati unaambia Raila, oh, sijui nini ya nini. Raila Odinga is a respected leader in this country. We may have disagreed with him in the past politically, but we still hold him as a statesman and somebody who deserves respect. He cannot be lectured by common criminals like you, Wamunyoro. Ordinary people who have been impeached from public office because of bad conduct. Ati siku ya leo unasimama na kusema, oh, sijui Raila amefanya hii ama ile. Historia ya Raila inajulikana. Yeye ametetea demokrasia katika Kenya hii. Wewe historia yako pia tunajua. Umewahi kuwa na kazi tatu peke yake. Na kazi hizo zote tatu ulifukuzwa kwa sababu ya wizi. Ya kwanza ulikuwa DC, ukaiba mahindi na maragwe, ukafutwa kazi. Ya pili ukaandikwa kazi na Uhuru Kenyatta, ukuwe PA wake, ukamwibia pesa ya sigara kwa mfuko, akakufuta kazi. Ya tatu ukakuwa deputy president. Baada ya miezi mbili imejulikana ulikuwa umeiba pesa, ukafutwa na wabunge. Sasa wewe unaleta nani?
Sisi kama Wakenya, we have forgotten that in this country in 2022, we were at the brink of even defaulting on international loans. The president has stabilized the economy. That today our shilling has stabilized. Imetoka 160 shillings, imefika 130. Hiyo ni kazi, si kazi? Ni kazi, si kazi?